Habari zenu wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa, chaneli ambayo kama ilivyoada imekuwa karibu yako na inakuletea masomo katika nyakati tofauti tofauti. Leo tuko hapa kukuletea utabiri wa nyota katika siku hii ya Jumatano ili uweze kujitambua zaidi kuhusu nyota yako na uweze kufuatisha katika yale ambayo tutakayokuelekeza ili kufungua milango ya mafanikio yako. Nikusihi, kama ni mara ya kwanza unakutana na video hii, basi hebu subscribe channel yetu na ubofye alama ya kengele, yani notification, ili uweze kuwa wa kwanza katika wale watakaopata masomo yetu mapya. Vile vile niwakumbushe kuhusu comment zenu. Nafurahi sana pale ninapopata comment ambazo zinatukosoa au kutukumbusha juu ya jambo ambalo nyinyi mnatamani kulisikia. Msikae kimya na wala msilete sana comment zenye kusifia. Zaidi tunahitaji kupata mawazo yenu namna gani tuboreshe masomo yetu ili muweze kupata faida zaidi. Vile vile tunawakaribisha katika grupu letu la WhatsApp kupitia namba hiyo ambayo inapita kwenye video hapo chini. Kwa wale ambao watakaokuwa tayari, basi tunawakaribisha, watatuma message kupitia namba hiyo ili waweze kuunganishwa na wawe karibu zaidi na huduma zetu. Ungana nami mpaka mwisho wa somo hili ili uweze kupata kutambua nini inakuhusu katika siku hii ya Jumatano na wiki kwa ujumla. Tukianza na nyota ya Punda ambayo ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile. Jumatano hii ya leo ni siku yenye bahati nzuri zaidi kwako. Tumia muda huu kupeleka ombi lako, utafanikiwa. Mlilie shida mtu yoyote unayeamini anaweza kusaidia kiuchumi. Na ingawa unazo changamoto za hapa na pale, lakini kuna uwezekano wa kufanikiwa katika jambo kubwa unalolifikiria. Japo mitihani ni mingi na unahisi kuna kiza kwenye mambo yako, usikate tamaa ndugu yangu. Usikate tamaa ndugu yangu. Katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota ya Punda wanashauriwa kuongeza subira na uvumilivu katika maisha yao. Watu wenye nyota ya Punda wanashauriwa kuongeza subira na uvumilivu katika maisha yao ya mapenzi. Kuna wakati utahisi kukata tamaa, lakini usiiache subira. Ipo siku utapata maamuzi sahihi juu ya mpenzi wako anayekutia majaribuni mara kwa mara. Hebu endelea kuvuta subira, usije ukakurupuka. Tukiitazama nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile ambayo ni nyota ya Ng'ombe. Jumatano hii hupaswi kuwa na hofu. Hii ni wiki nzuri kwako, utapata pesa ya ghafla ambayo hautaitarajia. Lakini itumie pesa hii katika kazi, biashara na mambo ya heri. Na kama unahisi haufanikiwi, haraka ufanyiwe dua ili kuondoa vifungo na kufanya mambo yawe mepesi zaidi kwako. Tukiitazama nyota ya Ng'ombe katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota hii wanashauriwa kuongeza mazingatio katika mahusiano yao. Wanapaswa kuzingatia juu ya mpenzi waliye naye au mke au mume waliye naye. Kwa maana kujiingiza kwenye mahusiano mapya au mahusiano zaidi ya mtu mmoja, swala hili litapoteza nguvu yako kinyota na kukutia majaribuni. Tukiitazama nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile ambayo ni nyota ya Mapacha. Jumatano hii unahitaji dua nzito ya kufungua milango yako, dua ya kuondosha vigingi kwenye nyota yako, maana mipango yako ni mingi sana ila mafanikio hakuna. Fanya dua kwa ajili ya kuhakikisha unafanikiwa kwenye mambo yako. Jumatano hii ni nzuri kwako kufanyiwa maombi na tiba ya nyota yako ili kupunguza na kuondoa giza linalokutawala. Tukiangalia upande wa mahusiano na mapenzi kwa watu wenye nyota ya Mapacha, watu wenye nyota hii wametawaliwa na maswali kichwani mwao juu ya mahusiano yao. Jinsi gani ambavyo changamoto wanazozipitia na wanawezaje kuzikabili. Haupaswi kuwa na maamuzi ya haraka. Licha ya kuwa umekuwa mtu wa kulia mara kwa mara kutokana na yale unayoyapitia kwenye mahusiano yako, huu ni wakati ambao unatakiwa kutengeneza zaidi furaha kwenye mapenzi yako. Na furaha utakayoitengeneza leo siku ya Jumatano itarejesha upya mapenzi na huruma kwenye mahusiano yako. Tukiitazama nyota ya nne katika mlolongo wa nyota 12 ambayo nyota hii ni nyota ya Kaa. Naomba utambue kuwa Jumatano hii sio kipindi kizuri sana kwako na unapaswa kupunguza hasira. Utafanikiwa kwa kiasi fulani katika mipango yako, ila tafuta mwalimu akushughulikie haraka katika nyota yako. Tukiitazama nyota ya Kaa katika upande wa mahusiano na mapenzi, Watu wenye nyota hii wanapaswa kupunguza tamaa na kuacha kuwa na wapenzi wengi. Wanapaswa kuwa na msimamo katika mahusiano yao. Wanapaswa kuongeza hali ya kujiamini na kuondoa upweke walionao. Na muhimu zaidi, unapaswa kupata ushauri wa kinyota ili kuweza kuona mwanga katika masuala yako ya mapenzi. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, nayo ni nyota ya Simba. Ufalme wa nyota yako umesimama imara wiki hii na mambo yako yatakuwa mazuri sana. Mipango itaenda sawa, ingawa unashauriwa kuzidisha upole na huruma, jambo ambalo litakalopelekea wewe kupata fedha ya ghafla, na pale utakapoipata itolee sadaka fedha hii, kisha uendelee na mambo yako katika hilo ambalo unalolifikiria. Tukiitazama nyota ya Simba katika upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota ya Simba wameonekana kulizwa zaidi na wapenzi wao na kuponzwa na imani yao waliowapa kwa 100%. Hebu punguza kumwamini zaidi mpenzi wako. Imani yako unayomuonyesha waziwazi inakutia matatizoni, kwa maana anafanya mambo ya siri ambayo wewe hauyajui yanayokupoteza katika dira yako. Tukiitazama nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, nayo ni nyota ya Mashuke. Wale wenye nyota ya Mashuke, hii ni Jumatano nzuri kwako, ila kuna huzuni iko karibu kukukuta, maana huenda ukapoteza mali, ukaachishwa kazi, ukasingiziwa jambo baya na la aibu. Fanya dua ya kukusafisha mapema na haraka iwezekanavyo kabla jambo halijakukuta. Unashauriwa vile vile kutulia kwenye maamuzi yako na usikurupuke, utaingia matatizoni. Tukiitazama nyota ya Mashuke upande wa mahusiano na mapenzi, watu wenye nyota hii ya Mashuke wanaonekana wamekwepa mishale mingi sana katika mahusiano yao. Wamepanda milima na mabonde, wamepita njia ngumu zenye miiba hali ya kuwa hawajavaa viatu. Endelea na subira na uvumilivu uliokuwa nao. Na kama una mipango ya ndoa ama kupeleka posa, basi fanya haraka, kwa maana huu ni wakati mzuri. Utafanikiwa Jumatano hii katika mapenzi na mahusiano. Tukiitazama nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, nayo ni nyota ya Mizani. Jumatano hii unapaswa kutilia mkazo kila taarifa itakayokufikia, iwe nzuri kwako au iwe mbaya kwako. Acha dharau kabisa, kwa maana dharau inaweza kukufanya ukajikuta upo matatizoni. Na unashauriwa kukaa mbali kabisa na maadui zako, kwa maana watakuingiza kwenye ugomvi utakaokuletea majuto. Kipato chako ni kizuri, lakini fanya dua na maombi maalum. Tukiitazama nyota ya Mizani katika upande wa mahusiano na mapenzi, usikasirishwe na hali ambayo unayoiona kwa mpenzi wako. Unaona kama hajali katika yale unayomfanyia, kwa maana anaonyesha kutothamini wala kuona yale yote unayoyafanya kwake. Cha msingi, zungumza naye kwa upole na utaratibu. Kuna jambo utaligundua kwake. Jambo hilo ndilo linalomkosesha furaha na amani katika mahusiano yenu. Tukiitazama nyota ya nane katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, nayo ni nyota ya Nge. Jumatano hii baraka imepungua kwako, na kama utashika pesa itaondoka kwenye mazingira usiyoyatarajia. Pia jiandae kupokea habari itakayokushtua. Unashauriwa kurekebisha tatizo ulilonalo mwilini mwako, maana mwili wako ni mchafu kinyota, ila wewe wala haujali, unapuuzia. Huu ni wakati wa kutimiza ahadi kwa wale uliowaahidi na kuwalipa wale wanaokudai, ili kuepuka maneno maneno na kashfa zitakazokuaibisha. Tukiitazama nyota ya Nge upande wa mahusiano na mapenzi, huu ni wakati wako wa kupunguza hasira na kuwa mpole katika mahusiano, maana hasira na maamuzi yako magumu vimekuponza na mara kwa mara umekuwa mtu wa kuachwa, haudumu kwenye mahusiano. Kitendo cha wewe kuwa na hasira katika siku ya leo ya Jumatano kutakufanya kuvunjika kwa mahusiano yako uliyokuwa nayo. Kuwa makini. Tukiitazama nyota ya tisa katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, nayo ni nyota ya Mshale. Jumatano hii siyo mbaya kwako, ila ukweli uliojificha ni kuwa unaandamwa na vifungo. Fanya haraka kujipambania, maana utajikuta unaahidiwa na ahadi hazitimii. Utakuwa na mipango mingi isiyokamilika. Kwa hakika kumekuwa na vifungo vinatawala kwenye nyota yako. Tukiitazama nyota ya Mshale upande wa mahusiano na mapenzi, unashauriwa kuzidisha subira katika mapenzi yako. Pamoja na changamoto zote unazozikabili katika mapenzi, ikiwemo ugomvi, chuki na mifarakano isiyokuwa na kichwa wala miguu, unashauriwa kuongeza subira, licha ya kuwa subira inakuia ugumu kuiendea, kwa sababu mara kwa mara machozi yanakudondoka machoni mwako. Subira itakufikisha sehemu nzuri na kukufanya uweze kuwa na amani na maamuzi mazuri katika mapenzi. Tukiitazama nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za maumbile, na hii ni nyota ya Mbuzi.
Jumatano hii unaweza kupata faida sana kwenye kazi na biashara zako, maana kuna mwangaza mzuri unakuangazia. Cha msingi ni kuwa makini zaidi usiipoteze bahati hii. Unashauriwa kutumia dawa za kuoga na kuchoma ili kudumisha bahati hii katika nyota yako. Ukifanya hivi utapata faida kubwa sana. Tukiiangazia nyota ya mbuzi katika upande wa mahusiano na mapenzi, unapaswa kuzidisha ukweli na uwazi katika mahusiano yao. Hebu mueleze mpenzi wako yale yanayokusibu, na kama unahisi kuna namna yeye anakunyima furaha, usimfiche, mwambie. Kitendo cha wewe kumwambia itasababisha kumaliza matatizo yenu ya kimahusiano na kuwafanya muwe kwenye mahusiano yaliyokuwa bora na yenye tija zaidi. Tukiitazama nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya ndoo. Unashauriwa kujipanga zaidi katika siku hii ya Jumatano. Hii ni siku nzuri kwako, japo sio rahisi sana, maana unapaswa kupambana mpaka jasho lako la mwisho. Haupaswi kukata tamaa, kwani fursa unayo na unapaswa kuyapanga vizuri mambo yako. Jichunge usikurupuke, fikiria kabla ya kutekeleza jambo lolote unalolifanya. Ukifanya hivi, utajikuta upo kwenye wakati mzuri sana Jumatano hii. Tukiitazama nyota ya ndoo katika upande wa mahusiano na mapenzi, unashauriwa kujishusha katika mahusiano yako. Ongeza upole na ukarimu. Kufanya kwako hivi kutamfanya mwenza wako ajisikie raha na amani na kukuwazia wewe katika mambo mazuri. Kitendo hiki kitasababisha kuongeza nguvu yako kinyota. Tukiitazama nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota zote za maumbile, na hii ni nyota ya mwisho katika mlolongo huo ambayo ni nyota ya samaki. Jumatano hii inakuhitaji zaidi wewe kuliko watu wako wa karibu kwenye kazi zako. Ukweli usioujua ni kuwa miongoni mwao wapo maadui zako waliojificha. Watakunyima amani na furaha kwa kuwaendekeza. Ukiufuata ushauri huu na kuwakwepa, utapata kipato kizuri sana Jumatano hii. Unashauriwa kuzidisha umakini zaidi ili usije kupata hasara kutokana na uadui wao. Tukiitazama nyota ya samaki katika upande wa mahusiano na mapenzi, huu ni wakati wako wa kutafuta ufumbuzi juu ya fumbo lililojifumba kwenye mapenzi. Moyo wako umekuwa ni moyo unaosumbuliwa sana, unapata misukosuko mingi kutokana na mapenzi. Hebu chukua maamuzi kwa ajili ya kunusuru hii hali. Naam, wapenzi wafuatiliaji wa masomo yetu ya nyota, tumefikia mwisho wa makala yetu hii ya leo ya siku ya Jumatano. Kama bado hujasubscribe, na kushauri kusubscribe na kuweka alama ya notification on ili uweze kupata masomo yetu kwa uharaka zaidi. Vile vile nikukumbushe kuwa tunakukaribisha katika grupu letu la WhatsApp ambao lengo lake ni kuwaweka karibu zaidi wadau wetu ili kuwapatia elimu kwa upana zaidi. Vile vile litakuweka karibu na mtabibu wetu ambaye utapata fursa ya kumuuliza maswali mbalimbali na kukushauri katika mlolongo mzima wa nyota yako. Nikutakie usikivu mwema na ufuatiliaji bora katika masomo yetu yajayo. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.